Wazee kwenye grupu bana, mbele yako ni fundi mkubwa mwite Simba Domu, mnyama kutoka mbuga ya Kongwe bana. Leo alikuwa na pambano yake dhidi ya Aladini Draft Talent kwenye ile game ambayo tunaita the Interregional Heavyweight Clash. Na fundi kafanikiwa kushinda goli 7-1. Bwana fundi, umeshinda goli nyingi sana na uliahidi kwamba lazima utashinda. Ina maana Aladini ndani ya ngoma 24 umtoi salama. Bwana, unazungumziaje kwa pambano yako?
Bwana, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tundu? Bwana, kwanza mimi namshukuru sana Mungu kupata matokeo kwenye mechi yangu. Mechi ilikuwa kubwa, mechi ngumu kabisa. Sio kwamba mimi mwenyewe sawa, nilikuwa nazungumza kwamba ningeshinda, lakini nilikuwa najua uzito wa hii mechi.
Ndio.
Aladini ni mchezaji mzuri sana. Anacheza vizuri, anahesabu bao vizuri. Nilikuwa najua mechi itakuwa ngumu ila nitashinda. Ila idadi ya magoli nafikiri ndio sikutarajia kwamba ingeweza kuwa idadi hii ya magoli kubwa. Kuna makosa mengi ameyafanya na mimi kufanya makosa umekwenda na maji. Kufanya makosa, mimi ukifanya kosa moja nalitumia. Kufanya yaani mimi mara chache sana kushambulia afu nikutoe. Mara chache sana. Kwa nafikiri ni mechi nzuri kwangu, namshukuru Mungu nimeshinda, lakini kikubwa niwashukuru sana mashabiki wangu wa Morogoro, wamenipokea vizuri. Wamenipokea vizuri sana, nimejisikia kama niko Dodoma vile vile. Kwa hiyo mimi na nimemsikia mchezaji mwenzangu ameomba ile mechi kama nikimalizana nao akina Nimani, niliomba Mtanga, niliomba na Dogo Ally, nikasema nikimalizana nao nipate naye mechi. Mimi sina tabu. Na mimi nafikiri ndio inavyotakiwa. Mimi sina tabia kumkimbia mchezaji. Kama ameomba mechi, nafasi imepatikana, it's okay, mimi nacheza kabla sijaondoka.
Hapo hapo fundi, naona maneno yalikuwa mengi sana game yako na Aladini before. Aladini alitamba sana na mwenyewe ulitamba sana. Lakini pia ukiachana na Aladini kuna wachezaji wengine wa Morogoro. Kuna naamini kuna George Mchunguzi alikutamani. Unawazungumziaje hapo?
Mimi
Kuna Mtanga pia naye kakutamani.
Wote okay, haina shida. Mimi yoyote atakayetaka kucheza na mimi. Kama nafasi ikipatikana, bahati nzuri kipindi cha likizo, niko likizo. Kama nafasi ikipatikana mimi nawasha moto. Mimi sichagui, sibagui. Na moto wangu ni ule ule, nacheza na Noeli, nacheza na Sisco, nacheza na ndio nilivyo hivi, wananijua. Mimi huaga mara zote ni ushambuliaji. Kwa hiyo nafikiri wao wajiandae, wakipata mechi na mimi msako mwanzo mwisho, siangalii nani wala nani. Ni Tundu.
Bana, hapa uliahidi kwamba ukimtoa Mtanga unamtaka Dogo Ally.
Sahihi.
Baada ya Dogo Ally unamtaka Dogo Sisco, uwanja huu uwanja wa damu.
Sawa.
Msamvu hii Draft Arena.
Sahihi.
Lakini Dogo Sisco si alikuja Molo? Amini Dodoma.
Dodoma alikuja ndio Dogo Sisco.
Hakucheza naye, why?
Sikupata nafasi ya kucheza naye.
Hakupata.
Majukumu kidogo yalinisonga.
Sasa unawaahidi nini sasa ambapo Dogo Sisco akitua uwanja huu? Maana Dogo Sisco ana matatizo.
Mimi moto ndo ushawaka. Mimi moto ushawaka na wananijua. Mimi kishakuwa kipindi cha likizo, watu wanakuwa hawana amani. Kama hapa sasa hivi nishamkosesha amani Aladini. Nishamkosesha amani na kesho namkosesha amani tena Mtanga. Inayofuata tena huyo Dogo Ally. Yaani nawakosesha amani wote. Likizo kishakuwa likizo tu watu hawana amani. Ni Tundu.
Na mzee Noeli kuna siku moja alikutamani alisema ba ukimwona Simba kanenepa nisitue. Alimwagiza jamaa akiona
Maongezi tu kama alivyokuwa anasema huyu Aladini. Aladini alikuwa anasema hivyo, kilichomkuta leo simekiona bwana. Ndio hivyo hivyo. Na Noeli akikaa kwenye ramani mtakuja kuona ni Tundu.
Bana, unawazungumzia vipi wadhamini wa mechi yetu ya leo? Kuna Dandenyo, kuna wadau mbalimbali hapa Molo, kuna Magawa Usea.
Bwana, kwanza mimi niwashukuru sana nikianza na hawa wadau hapa Morogoro, ndugu yangu bwana Magawa Dalali huyu na Magawa na brother Dani Denyo.
Huyo hapo Magawa huyo.
Mimi naamini kabisa. Yaani unajua tofauti na yani udhamini wanaofanya hawa, Mungu tu atakuja kuwalipa kwa sababu hawana chochote wanachopata. Isipokuwa ni ile hali yao ya kutaka kushare na sisi kidogo walichonacho, na sisi tuna enjoy kama hivi, tunapata burudani, tunapata riziki na vitu vya namna hiyo. Mungu awabariki sana na naamini atawaongezea. Furaha hii ya watu haiwezi kuondoka hivi hivi. Maana furaha ya watu ndio furaha ya Mungu.
Bana, Simba Dom naona umekusanya kijiji hapa. Unazungumziaje kwanza vibe la Morogoro?
Bwana, Morogoro ni Tundu. Morogoro wana vibe hapa, manyanya yenyewe inasubiri hapa mimi nakwambia. Ndio maana sisi tunataka nimchinjie hapa hapa. Sisi tunakuja kumtia kisu hapa hapa.
Kweli. Bana, Isaac mkabidhi, Isaac mkabidhi. Isaac mkabidhi.
Jamani, kama nilivyosema mshindi anatoka 100,000, namkabidhi fundi hapa ihesabu mbele yenu.
Hapo bwana kwenye Sisco hapo umesikia? Mimi ndo ninapopataka mwenyewe. Hapo kwenye Sisco hapo mimi ndo ninapopataka.
Bwana, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bwana, ndugu zangu wa Dodoma, mimi nishapola Morogoro.
Bana.
Nishakuja nishamkaba Aladini. Kesho namkaba Mtanga, siku inafuata Dogo Ally nammalizia Sisco. Huyu wote huyu Mtanga, huyu nani Aladini, Mtanga na Dogo Ally. Ni fagia njia. Nemlenga yupo. Huyo mtoto wa plastiki huyo. Sisco ndo nemtaka huyo.
Kamaliza.